Yes, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika PTV. Jina langu ni Presenter Vendy. Tumekuletea kikao cha gumzo, kikao cha jungu la siasa. Sasa hivi tunazungumzia siasa za Afrika mzima, si Afrika Mashariki, Kusini, bali ni Afrika mzima. Bila kupoteza wakati, mchambuzi wangu wa kila siku Atwod Kamuli.
Naam.
Yeah. Vipi?
Safi kakangu.
Hii wiki hatujarekodi makala kwa wingi.
Hatujarekodi, tumekuwa na shughuli tumbitumbi za hapa kule.
Habari ya Mombasa?
Mombasa kwema, kwa hema kwa tetema pia.
Hali vipi kule kisiasa?
Hali wanasema wanataka mageuzi kila pahali. Kila pahali nakotembea wanataka mageuzi. Mageuzi yanaanza na sisi vijana. Vijana sasa, vijana wamesema wanataka hao ndio viongozi wa sasa. Wasiwe ati siki kama hapo kitambo kulipokuwa wanasema viongozi wa baadaye, vijana viongozi wa kesho. La, vijana ni viongozi wa sasa.
Nasema sasa kama si sasa, sasa hivi.
Naam.
Bila kupoteza wakati tunaangazia kura za AUC ambazo zitafanyika taifa la Ethiopia.
Naam.
Ambao kuna wagombea wawili, Raila Amolo Odinga, ule mwingine anaitwa nani?
Ule mwingine anaitwa Richard Randriamandrato kutoka maeneo ya Madagascar.
Madagascar.
Alafu mwingine Mohamed Yusuf Ali kutoka maeneo ya Djibouti. Wagombea watatu. Naam.
Kwa mtazamo, unajua sisi wa Kenya lazima tujali.
Naam.
Sasa hivi mimi nisiongee kama mtangazaji, naongea kama Mkenya.
Kama Mkenya.
Kama Mkenya. Naona baba ashachukua.
Kwa asilimia fulani ambapo baba amefanyiwa ile wazungu wanaita PR sana. PR sana kwa ajili ya yale mataifa yanayoongea lugha ya Kiingereza, hasa Afrika. Ukiangalia Afrika ya Kusini, Afrika ya Magharibi na Afrika ya Mashariki sana sana na Afrika ya Kati, yale mataifa ambayo wakoloni wao walikuwa wazungu ambao walikuwa wanaongea Kiingereza sana sana, ndiyo anapigia upato sana Raila Odinga. Alafu vile vile kwa asilimia fulani Raila Odinga anaonyesha ubabe, manake kuna mataifa mengi sana Afrika ambayo pia dini lao ni la Kikristo vile vile, alafu ngozi yake pia hiyo ngozi yake nyeusi ya mdhihirishia kuwa ni Mwafrika kamili. Ndiposa sana sana anapigiwa upato sana kushinda hiki kiti cha African Union Chairperson. Naam.
Nimeona kwamba nchi ambazo zinasema belong to the SADC zimeweza kupokea maagizo ziweze kupigia mgombea mwingine tofauti. Je, ni pigo kwa baba?
Naam, kila nchi ina uhuru wa kutekeleza kile ambacho inaona ni bora kwao.
Ndio.
Manake ukipigia baba pengine kutakuwa na masuala fulani, sera fulani ambazo unapenda kwake baba kutekeleza kwa Afrika nzima. Labda ukipigia huyu mgombea wa Madagascar, pengine huyu bwana Richard Randriamandrato, pengine kuna sera fulani ambazo aliongea wakati kulikuwa na mjadala Afrika pale Ethiopia. Alisema sera fulani ambazo alikuwa pengine huenda akaleta mabadiliko nchini barani Afrika. Naam.
Bara Afrika.
Naam.
Kuzingatia kwamba je, kuna mataifa kadha wa kadha, mataifa sita ambayo yataweza kupiga kura kutokana, wanasema because of revolution and civic war. Taifa la kwanza Niger, la pili likiwa ni Mali, ingine likiwa ni Guinea, kuna Gabon, Burkina Faso na Sudan. Mataifa yote tuseme vita na labda mambo na uongozi.
Masuala hayo yanajitokeza wazi wazi, manake mataifa hayo serikali zinazoongoza ziliingia kwa nguvu za kijeshi. Kwa mfano kama Mali, Guinea Bissau, haya mataifa Sudan yaliingia kwa nguvu za kijeshi.
Kuna Sudan pale,
Hata sasa hivi mataifa zaidi ya asilimia 50 kati ya mataifa hayo yanaongozwa na nguvu za kijeshi. Na Afrika kwa kawaida, Afrika kwa sasa imechanuka na kuona upeo wa mbele, manake yataka ione nchi za Afrika, mataifa ya Afrika yanafata kanuni na sheria za demokrasia. Kiongozi anaingia mamlakani kupitia upigaji kura wa kidemokrasia. Sasa hivi kuona Afrika na chanzo hasa cha muungano wa Afrika kilikuwa kujumuisha mataifa yote ili kuleta amani, ushirikiano pamoja na demokrasia katika uongozi Na kukuza biashara.
na kukuza biashara.
Lakini sasa unapata mataifa aina haya ambayo yamepigwa marufuku hayazingatii maneno haya, mambo hayo, hizo sheria na kanuni ambazo zilizoandikwa hapo.
Ndio.
Naam.
Ukisema kwamba baba kwa mfano ama Mwenyezi Mungu akisema kiti hiki aichukue, zitaathiri vipi siasa za Kenya?
Naam, kwa kweli kiukweli baba amekuwa akitegemewa sana katika tanzu ya upinzani nchini Kenya. Manake yeye ndiyo amekuwa akileta mchecheto. Pale ambapo baba amekimya kwa muda mrefu, utapata kwamba serikali ya Kenya imekuwa ikifanya mambo yake, maamuzi yake bila kuzingatia sheria na kanuni na kuwajali wale wananchi. Manake hakuja kuwa na mkosoaji yule ambaye anasimama stadi kama vile baba alivyokuwa anasimama hapo awali. Alikuwa anasimama stadi na anasimamia yule mnyonge. Na kwa hivi sasa ukiona hata zile sheria ambazo zimepitishwa nchini Kenya, kwa mfano sheria za biashara, sheria za
hata katiba mpya hii,
na hata katiba mpya ama mambo fulani yanabadilishwa badilishwa katika katiba mpya, utapata kwamba yamepitishwa tu hivi hivi bila kuhusisha baba wala kupata ule ukosoaji ambao ukosaji mwafaka ambapo pengine baba anaweza kuja na kusema, lakini kwa vile sasa hivi baba anashughulikia masuala fulani ya African Union, utamuona kwamba hakuna chochote ambacho amekosoa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa wananchi wanaomba sana baba aanguke, ndiposa arudi Kenya, atangaze hali ya kisiasa, ndiposa aweze kunyoosha serikali ya Kenya Kwanza vizuri.
Ukiona kwamba majina kama Kasongo yeye ndiye alileta majina ambayo sasa hadi masaibu mengi yenye Rais Ruto anapitia yeye ndiye alianzisha.
Naam.
Ukisema kwamba kwa mfano baba akianguka, vipi hali hatari ya William Ruto itakuwaje?
Naam, kuna hali ya ate ate ambayo itadhihirika wazi wazi, manake Ruto lazima atakuwa tayari kukabiliana na upinzani mkali. Upinzani tu si upinzani wa kisiasa, bali upinzani wa maneno makali. Japokuwa amewaingiza wale viongozi wa upinzani katika serikali yake, lakini bado still atapokea upinzani mkubwa kutoka kwa baba, iwapo baba ataweza kuanguka na arudi Kenya, manake hatakuwa na chochote cha kufanya. Sasa itabidi arudi Kenya na aanze kuchapa siasa ya mwaka 2027. Naam.
Mseme kwa mfano baba akianguka, Kalonzo ndio huyu hapa, Rigathi, unaona kwamba Rais William Ruto atakuwa na kipindi kigumu.
Naam. Atakuwa kikweli, kiakini atakuwa na kipindi kigumu, manake hawa ni mababe wa kisiasa, wamekuwepo katika serikali zilizopita na vile vile wamekuwepo katika upinzani. Waona kwamba baba Kalonzo Musyoka, Wajackoyah, kina Okiya Omtatah, kina watu wengi, Natembeya, bado watu wengi wanamwangalia huyu Ruto kikweli, na wananchi bado wanamwangalia.
Wamalwa.
Hakuna mwananchi mzuri huko nje anayesema asante asante bwana Rais Ruto, umefanya maendeleo fulani fulani. Kila mwananchi kila kona wapata 70% wanamkashifu rais na serikali yake katika matendo yake. Naam, sasa hivi akiweza pata upinzani mkali wakati baba atakapokuja na vuguvugu lake na pamoja na upinzani kiujumla, utapata kwamba kutakuwa na upinzani wa hali ya juu.
Tukimalizia malizia swali la mwisho.
Naam.
Uhusiano wa Raila na Museveni uko vipi?
Uhusiano wa Raila na Museveni kiukweli kiyakini, Uhuru na Raila na Museveni hapo awali hawakuwa wanasemezana vizuri. Hapo awali hawajakuwa wakisemezana vizuri, hasa ikizingatiwa kisiwa cha Migingo vile vile, upande wa Nyanza unapakana na Uganda, na kuna vile huyu bwana Museveni amekuwa akihitilafiana sana sana kwa sera pamoja na demokrasia na bwana Raila Odinga. Manake imejulikana kwamba bwana Museveni hapendi demokrasia na imejulikana kwamba Katika hii serikali ndipo ilipobainika wazi wazi, yule kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bwana Kizza Besigye alikamatwa nchini Kenya na kupelekwa kusafirishwa mara moja nchini Uganda, ambapo Kenya upinzani ulipinga sana kitu kama hicho, na haikuwa jambo la nadhifu wala jambo la kusadifisha kikweli. Ilikuwa jambo la kudunisha demokrasia. Maanake kiongozi wa upinzani anapokuja kwa nchi nyingine alafu wamchukua kwa nguvu na kumpeleka kule, Haileti shangwe.
Haileti shangwe.
Kwa hivyo uhusiano wake na Raila, Bwana Yoweri na Raila haupo katika njia mwafaka.
Shukran sana. Watazamaji wetu waambie kwamba tutakuwa kuwapasha kuambia jinsi mambo yanaendelea katika Ethiopia, na kwamba tunamtakia Bwana Raila, mimi kwa kivyangu namtakia ushindi huyu kwa Kiingereza wanasema Pan Africanism, kwa sababu mageuzi mengi ambaye Bwana Kamala ametuelezea hapa ni yeye amefanya katika taifa la Kenya. Kwa hiyo basi itakuwa ni hari, itakuwa ni jambo la heko sana kumtunuku kiti hicho. Kumbuka kwamba amewania urais katika taifa la Kenya, lakini hatujui kulifanyika nini, kulitendeka nini, ama ni laana ipi. Lakini mimi kama Mkenya nimekuambia, kama Mkenya nina imani Mungu wa miungu atashuka. Vipi ukimalizia malizia?
Nikimalizia, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Naam. Na kila sera wanazotoa viongozi lazima wananchi wa kawaida waweze kuzisikiliza kwa umakini. Sio sura tu, bali ni sera ambazo zinazounda miundo misingi, zinazoleta utaratibu barani Afrika. Kwa yule kiongozi ambaye kiukweli wamuona ana sera nzuri, huna budi kumweka mamlakani. Na sasa hivi jinsi nisemavyo kila wakati, wananchi kwa sasa hivi sio wajinga. Wananchi wamechanuka na hakuna mjinga nchini Kenya wala popote pale. Manake wananchi sasa hivi wamejua yule kiongozi wanayemtaka, yule atakaye waimarisha kimaisha, atakayeunda kazi na atakayeleta mafanikio katika maisha yao. Naam, shukran.
Shukran.